Wewe ni mwanaume bora zaidi katika maisha, na kila mwanamke anatamani kuwa na wewe, lakini mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Unakosea mimi. Unakosea mama, unakosea kwa sababu mke wangu ukianza kupiga simu mimi nimeona umpiga simu karibu missed call 9 zile. Lakini sasa wajua nilikuwa maskani pale na nikiwa na kina Sande na kina Amos, wewe wajua watu tutachekeshana tu. Lakini nilivyoona ile message ukiniambia kuna emergency, nikasema hapana, siwezi mpuza mke wangu, acha afike aniambie huru laini wangu.
Uniletea nini?
Najua wapenda ma apple mke wangu, lakini kiukweli leo sijaangukia mahali kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi sijakuletea kitu, lakini nakuahidi siku hazifanani, kesho nitakuletea.
Mi kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Naam, mke wangu nakusikiza.
Je, sasa ni miaka 5 tumekaa pamoja, hakuna mafanikio yoyote, hatuna nyumba, hatuna kibanda, kulala kwenyewe twalala chini, kula kwenyewe kwa taabu. Yaani hapa maisha ni ya dhiki dhiki, mwanzo mwisho.
Lakini mima, wewe wajua kwamba mimi mumeo nina bidii. Sema tu ni kwamba bahati haijaniangukia, lakini waelewa mami kwamba mimi nina bidii.
Kweli una bidii, lakini sasa bidii zako hazionekani. Kila siku mimi ni wako kusononeka tu, eh? Siwezi enda hata harusini, nguo ya kutoka yenyewe mmoja. Naaibika mimi, nadhalilika kwa wanawake wenzangu.
Najua mimi, najua, lakini mimi ninachokuomba ni kuwa na subra tu tena zaidi, kwa sababu mimi sio kwamba sijui. Najua unataka kuvaa vizuri, najua mke wangu unataka kuchorwa, najua pia wewe unatamani vitu vizuri, na sio kwamba mimi sitaki kukufanyia, lakini na imani kwamba ipo siku nitafaulu, nitakufanyia vyote hivyo mama.
Nimefanya subra sahii mwaka ni wa 5, hamna lolote. Nivumilie vipi tena? Mimi kama mwanamke nimevumilia.
Mimi nina bidii, usisahau hilo.
Najua una bidii, lakini mwenzio mimi nimechoka. Nataka kweli kuwa na wewe, lakini yaani imefika pahali nadhalilika mwenzio.
Kwa hiyo tuseme, unaposema hivyo unamaanisha nini?
Mimi namaanisha mimi nataka kuondoka, siwezi kuwa na wewe tena.
Mke wangu unaondoka unaenda wapi?
Naondoka naenda kutafuta maisha mapya, mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Mimi unaniachia nani mke wangu? Wewe ndo nguzo yangu. Mke wangu, kila siku nakwambia wewe ndo unanipatia mimi motisha kwamba nifanye bidii, wewe ndo unanipatia mimi matumaini ya kwamba kesho yangu itakuwa tofauti.
Utapata mwanamke zaidi yangu.
Hapana, hapana mima, usifanye hivyo, utakuwa unakufuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu
Utapata mwanamke zaidi yangu. Mimi ndo ninaamua, acha nikachukue mabegi yangu ndani niondoke.
no, mima usinifanyie hivyo mami, usinifanyie hivyo. Mima waniache kwa sababu gani? Angalia mima, nisikilize mke wangu,
Kwa heri Jay. Lakini usijali Jay, utapata mwanamke mzuri zaidi yangu, mwenye kukupenda pengine zaidi yangu na atakuvumilia zaidi yangu. Lakini mimi kwa upande wangu siku eti sikupendi, wewe ni mwanaume bora zaidi katika maisha, na kila mwanamke anatamani kuwa na wewe, lakini mimi siwezi kuwa na wewe tena.
unakosea mimi, unakosea mama, unakosea kwa sababu Mafanikio ni ya Mwenyezi Mungu mami.
Wae.
Mi sijataka kuwa hivi mima, sijataka kuwa hivi, sijataka kwamba nisikufurahishe, sijataka kwamba mke wangu usivae. Mbona? Sasa nikulaumu wewe, nimlaumu Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu sio wa kulaumiwa mima. Mi najua na imani kwamba siku itanifikia na sisi pia tutakuwa vizuri. Una give up, unaondoka mami, kwa sababu ya subra tu kidogo. Kama umeweza kusubiri miaka 5 mima, muda kidogo unashindwa kuvumilia.